Hello. Yeah, for the first time nimejiona kama celebrity. Makofi mengi sana kwa MC. Okay, habari za saizi jamani, mabibi na mabwana.
Nzuri, Team Victorious.
Habari za saizi.
Nzuri, Team Victorious.
Okay. Thank you very much. Kwanza mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kunipa na kukutupa sisi sote opportunity ya kuja hapa. Kama hujageuka nyuma, hebu geuka nyuma, angalia watu walivyo na kiu ya mafanikio.
Oh, yeah.
Yes, hebu tujipigeni wote makofi. Hii tunasema hii ni full house jamani, watu wamejaa na kule nyuma kuna viti vitaongezwa. Kwa hiyo hongera kwako wewe kwa kufika, lakini pia mchana tutakuwa na session moja amazing sana. I know MC ataiongea vizuri, so keep on being here, usiondoke kabisa, na I'm super super excited. Na maana yake kama umekaa mpaka sasa hivi, naomba ukae mpaka mwisho ili hii session yangu ya retention iweze kuleta maana. Okay, MC amenitambulisha vizuri sana, sina haja ya kurudia, lakini pia session ya retention, yani nilichokuwa naongelea retention. Retention ni nini kwenye biashara? Hii biashara yetu inabebwa na vitu vinne tunaziita four core. Core ya kwanza ni recruitment, and then kutoka recruitment ameongelea Edmund hapa, and then nafuata retention, and then development, nini nyingine? Productivity, si ndio? Eh?
Yeah.
Yes. So hivi ni vitu muhimu kama unafanya Forever, you have to make sure kwamba una vibalance kujenga biashara yako, kwa sababu that's the secret ya wewe kuijenga biashara ambayo ni solid. Yani unajua mtu kama Rolf Kipp, wengi tunamfahamu Rolf Kipp. Mtu kama Rolf Kipp yule amejenga a solid business. Yeye mwenyewe anajiita stability. Umeona eh? Rolf Kipp anajiita stability. Chochote anachokifanya ameweza kumaintain na kuretain na kufatisha the four core ambazo kampuni inatushauri tuvifatishe. Sawa sawa. So kama ndo mara yako ya kwanza kusikia neno retention, hebu tufahamu ni nini. Just kwa ufupi tu. Kwa ufupi, retention maana yake ni the number of repeat orders coming in through your downline au kwenye timu yako. It's simply keeping people in your organization. Namba ya repeat orders, yani kuwafanya watu waendelee kufanya biashara kwenye kampuni, sawa sawa, kwenye timu yako. Hiyo ndo retention, yani kumfanya mtu aendelee kubaki kwenye biashara. Hiyo ndo retention, sawa sawa. Kwa hiyo this is very important kwa sababu ili timu yetu iweze kugrow, ili biashara yako iweze kugrow, inamaanisha wale watu wote ambao Edmund na panel yake hapa wametuambia, wametupa tips za kuweza kuwaingiza kwenye biashara, nao ni kazi yako kujitahidi sana kwenda kuwafanyaje, kuwafanya wabaki kwenye biashara. Sawa sawa. Kwa kuna watu wana join biashara kwa vitu tofauti tofauti, lakini na wewe kama kiongozi au kama sponsor una kazi ya kumfanya huyu mtu akaendelea kustay kwenye that business. Una kazi ya kumfanya mtu akaendelea kubaki kwenye biashara, na kuna vitu vichache sana. Na kama nilivyosema mwanzo, cha kwanza before hujaanza ku retain lazima ufanyaje? Fanya recruitment, ndio? Lazima kwanza uingize watu. Actually sio kufanya recruitment, inatakiwa kufanya nini? Ufanye massive recruitment, sawa eh? Urecruit watu massively. Then ukishafanya massively recruiting, then from there sasa biashara yako ili iweze kusoa, biashara yako ili iweze kwenda mbali zaidi, ni lazima uweze kubalance hivi vitu viwili. Retention pamoja na recruitment lazima viende kwa pamoja. Mtu unayemuingiza kwenye biashara, kuna baadhi ya vitu inabidi uvifanye na ambalo nitaenda kushare na nyinyi hapa, vitu ambavyo mimi personally I do in my team. Okay? Ambao maybe na wewe unaweza kwenda kuvipractice vikakusaidia kuweza kuijenga biashara yako na kuwafanya wale watu ambao umewaingiza kwenye biashara wasiache biashara, waendelee kufanya biashara. Okay? Mara ngapi jamani, wangapi tumesha experience hichi kitu? Mara ngapi umeshaingiza watu kwenye team alafu muda huo huo kuna watu wengine wanaondoka kwenye team, si ndio? Eh? Kwa hiyo wengi sana. Na kama uko hapa na unafanya kweli biashara na hichi kitu akija kutokea, sijui wewe unafanya biashara gani?
Utakuwa hujawahi kuingiza mtu.
Utakuwa hujawahi kuingiza, obvious, utakuwa maybe hujawahi kuingiza mtu. Lakini kila mtu unayemuona hapa ameshawahi kurecruit someone na mwingine akaondoka. Yaani leo namuingiza John, kesho Amina anaacha biashara. Sio Amina huyo hapa lakini. Umeona eh? Kwa hiyo hichi kitu lazima kitatokea. Na kama hutaki hichi kitu kitokee, then ni muhimu sana uwe una vibalance hivi vitu viwili. Unafanya recruitment, huku unafanya nini? Unafanya retention.
Unawafanya watu wabaki kwenye timu yako. Nitakuelekeza how do you do that, okay? Now tukiongelea retaining and rebuilding your business, mimi nataka nichukue a quote from one of our top top network marketing guru ambaye anaitwa Eric Worre. Yeye alisema, "In my first 3 years of network marketing, I build and rebuild my team seven times." Sawa sawa. Yeye wakati anaanza biashara, kipindi anaanza network marketing, ile miaka yake yote 3 ya kwanza ali rebuild, alibuild kwanza, ali recruit new people, timu yote ikafa. Tushasikiaga watu wanasema, "Mimi leader, timu yangu ilikufaga ikabidi tena nianze upya." Ndio hichi kitu alichokifanya. So sio kwamba wewe haufanyi biashara vizuri, sio kwamba hivi ni vitu ambavyo vinatutokea wengi kwenye business, lakini as we are learning, na ndio maana leo hii uko hapa, we're going to teach you different ways ambazo zitakusaidia kuweza kuimprove hichi kitu. Watu wengi wasiache biashara yako as you bring them in your team. Okay? Mwingine tena, the late Gabisile Mbata alituambia akasema, "The team that takes you to manager will not be the team that will take you to another level." Sawa sawa. Na kazia kidogo pale kwenye recruitment. Okay? Mwanzoni sasa kabla hujaanza kuwa retain hawa watu. Timu ambayo itakupeleka manager mara nyingi sana. Mimi nikiangalia sasa hivi namshukuru Mungu, I am blessed with an amazing amazing team, the Victorious, popote mlipo. I am very blessed with those guys. Lakini imagine the team ambao wapo sasa hivi hapa, the team ambayo ninayo sasa hivi, hamna hata mmoja alikuwepo wakati mimi naenda manager.
Nice.
Hamna hata mmoja. I can pretty much count, yani ambaye anafanya biashara serious. Very very few of them. That means nilishindwa mwanzo ku retain wale watu. Nikasema I'll do it again. Nika rebuild kama Eric Worre alivyosema. Nika rebuild na nikajifunza ni vitu gani ambavyo natakiwa nivibadilishe ili timu yangu isiondoke. Since then kuna so many people ambao mpaka wengine wamekuwa managers, ni kwa sababu nilihakikisha na kujenga ile relationship kuwafanya hawa watu wakabaki kwenye biashara mpaka kufika level ambayo mimi nimefika. And keeping on hichi kitu unaendelea kukishusha kwenye timu yako. So now tukiongelea retention, let me share with you few things ambavyo mimi navifanya vinaweza kusaidia kuweza kuretain biashara yako so that iweze kusoar like nini? Like an eagle. Si ndio jamani?
Mhm.
Yes, na tukiongelea retention, cha kwanza kabisa tutadeal na vitu viwili. We're going to deal na wewe. Kuna vitu ambavyo wewe kama wewe personally unatakiwa uvifanye ili uweze kuwafanya watu wakabaki kwenye timu yako, na kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kwenye timu yako. Sawa sawa. So retention hai base kwako tu, lakini ni vitu gani ambavyo wewe personally unavifanya au wewe personally, who are you really as a person, vitu gani ambavyo wewe mwenyewe unatakiwa uvifanyie kazi, lakini pia ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye kwenye timu yako, si ndio jamani? Maana if we're talking about retention, cha kwanza you have to retain yourself kwenye biashara, si ndio? Eh?
Yes.
Kama usipokuwepo kwenye biashara, pretty much nobody else will be in the business.
There will be no one to retain.
Maybe wale ambao kweli wameielewa business wakaamua kung'ang'ania na wako wanafanya hata kama uplines wao hawapo, si ndio? Lakini then tuanze na yourself, wewe kama wewe, as leo you are building your business, wewe kama wewe ni vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya? Cha kwanza kabisa, this is very very honest and very true. Be real and be you. Ukiwa unaifanya hii biashara, be real. Nikisema be real, be you, kuwa wewe yani. Jamani, mimi naomba nimsimamishe mtu mmoja hapa, atembee tu atoke mpaka pale, aje mpaka hapa mbele, afu DJ sijui atamsindikiza nyimbo gani, afu tumuone huyu mtu akiwa anakuja. Nadhani mtakuwa mnamfahamu. Nadia, naomba usimame popote ulipo. Nadia yupo au ametoka nje? Yupo. Nataka tumwangalie. Njoo tu dada yangu, hamna shida. Nadia. Sawa kiongozi. Thank you. Okay. Tumemwona Nadia. She is very authentic. She is real. She is herself. Yaani huyu jinsi alivyo ndo jinsi alivyo. She's not acting.
You are always gonna get that.
Yani ndo, yani ndo hivi yani unavyomuona hivi ndo hivi. Sio kwamba anafanya kwa sababu ya masterclass. Kutana naye huko mtaani ndo jinsi alivyo. Anywhere. That means she is real.
Yeah.
So if somebody is joining Nadia afu akaingia akakuta Nadia amebadilika, sio yule aliyemuona, then pretty much huyu mtu ataondoka kwenye biashara.
Yes.
Asante kiongozi. Okay? So first of all, you have to be yourself. Sawa sawa. Don't live maisha ya mtu mwingine au pretending kuishi maisha ya mtu mwingine. Sawa sawa. So make sure unaishi maisha yako.
Lakini kwa sababu watu wana join biashara, wanakujoin wewe hapo. Okay? Be real on social media pia. Sawa eh? Wengi jamani tunacheza sana na filter, unakutana na mtu, ah, mbona kama nakuonaga mweupe sana Instagram, lakini kumbe in real life sio wewe. Of course achana na hiyo reality, lakini portray the life that you live kwenye social media, kwa sababu sasa hivi tuna prospect more kwenye social media. Kuna mtu hapa alikuwa anacheka anasema kwenye social media tunaonekana hatuna vitambi, afu ukikutana na real life anaogopa. Okay? Meaning kwamba be real kwenye social media. We prospect kwenye social media. Mtu anavyokuona social media ana expect akija kwenye biashara akukute the same person. Akikuja yani mkija kuonana face to face akukute you are the same person. Sasa lakini akaja akaona, okay, this guy is always smart on social media. Yeah, anaongeaga vitu vya maana, captions zake ni noma, yani vitu amazing. Lakini ukija kukaa naye, yani una realize unasema, I say I cannot work with this person kwa sababu maybe ana very bad attitude na vitu kama hivyo. Kwa hiyo just be real, be you hata unavyo kikawaida, lakini pia kwenye social media. Now another thing, be honest. So this is not a get rich quick scheme kwenye Forever. Sawa sawa. So as you're presenting hii biashara kwa watu, make sure wewe kama wewe unakuwa honest. Ongea ukweli, usiongee kitu ambacho hakipo. Usimwambie mtu unatengeneza milioni 10, usimwambie mtu unatengeneza milioni 3 wakati maybe you're not even making hiyo milioni 3. Sawa sawa. Kwa hiyo be honest, usimwambie mtu Forever itakupeleka ndani ya miezi 3 unaweza ukatengeneza milioni 3 mpaka milioni 5. Yes, it is possible. Lakini usimpe mtu zile high expectation afu akaingia akakuta vitu tofauti. Usimwambie mtu ni bread and butter. Sawa sawa. Usimwambie mtu nini ni bread and butter. Kazi lazima ipigwe. Kwa utamwonyesha vitu vizuri, lakini in the end of the day mwambie, my dear, you have to work so hard. In the end of the day mafanikio hayaji kirahisi. Kwa hiyo usije ukamwambia mtu hii ni biashara ambayo utafanikiwa haraka sana. Kwa nini nasema we insist kwenye hiyo? Kwa sababu wengi wanapenda mafanikio ya haraka. Vijana wengi sasa hivi tunataka kufika to the top faster sana, kwa sababu maybe ya society ambayo tunaishi, tunakuwa yani tunatamani maisha ambayo tunayaona kwenye social media, kwenye movie, kwenye vitu kama hivyo. Natamani maisha ambayo sio ya kwetu. Kwa hiyo na sisi yani tunakosa ile hamu ya tunakosa ule uwezo wa kusubiri. Mwisho wa siku tunataka mafanikio ya haraka. Kwa hiyo ukimwambia mtu hii ni biashara ya miaka 3 mpaka 5 kufanikiwa vizuri, kujenga a stable business, anaweza akasema, ah, no, I'm not so sure I can do that business. Kwa nini? Nataka biashara nikianza leo, mwezi ujao naanza kutengeneza milioni 1, milioni 2, milioni 3. Yes, in Forever it's possible, unaweza kufanya hivyo, but remember, hard work lazima iwekwe. The income ambayo unaitengeneza itakuwa exactly na the income na the work ambayo unaiput kwenye hii biashara. Kwa hiyo make sure you are honest na unaongea kitu ambacho ni sahihi, ili mtu akiingia kwenye biashara ajue kwamba sijaingia kutengeneza hela leo na kesho, lakini nimeingia kuinvest my time, my energy, and then in the near future nitafanikiwa, nitafika mbali. Mimi wakati naanza biashara niliambiwa the same thing. Nikamwambia kiongozi wangu, basi hamna shida, mimi nataka miaka 3 tu niweze kufika level ya manager. So kwangu kwenye akili yangu nilijiwekea kufika level ya manager itanichukua miaka 3. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa niko chuo mwaka wangu wa kwanza. Then by mwaka wa tatu that means nilikuwa namaliza na graduate. Kwa hiyo nikasema nita compare Forever, income ya Forever, and then nita compare income ambayo ningeenda kutengeneza kutumia certificate yangu, okay? So lakini expectations zangu hazikuwa karibu, niliziweka mbali zaidi. Guess what? Within mwaka mmoja nika qualify level ya manager. That means ili nashukuru sana kwa makofi. That means haikunifanya nitake kuacha biashara. What if ningetaka kuwa manager ndani ya miezi 2? Then nikakaa nikajikuta nimekuwa manager ndani ya mwaka mmoja. Probably miezi 3 4 isingeweza kuvumilia, ningesema biashara yenyewe haiwezi kufanya kazi. So if you're saying that probably kuna watu wataacha timu yako, you won't be able to retain people in your team. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauambii ukweli wa hii biashara. Sawa sawa. Okay, kingine ambacho I want to share ni always be enthusiastic leader. Eh? Jamani, hebu wote tuliseme hili neno enthusiastic.
Enthusiastic.
Enthusiastic. Yes, yani leader ambaye you are always on fire, you're always excited jamani. Mimi napenda kutoa mfano wa kiongozi wetu Blandina. She's always always excited. Yes, tupigeni makofi. So she's always excited. She's ana ile enthusiasm. Kwa ukiwa kwenye biashara and you're always excited. Yani unakuwa excited kama katoto. Unajua katoto sometimes kanavyokuwa excited, eh? Yes, you have to be excited like a child.
Mtoto yani ana worries, akiamua kuwa excited yani anakuwa excited kweli. Na wazazi wanajua wata relate vizuri. Mtoto akiwa wewe umetoka nyumbani asubuhi umerudi umetoka nyumbani asubuhi, jioni ukirudi jinsi gani katoto kanapokuja kukupokea. That excitement. Doesn't matter unakutana na mtu, unamjua mtu, ukiwa such kind of a leader, trust me, people would want to stay in your team. Mimi sitaki kukaa na kiongozi ambaye yani ai masaa yote yani yuko down bana hivi, yani no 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 no. Ni hiyo energy naona kwangu mimi is draining me. Kwa hiyo mimi I will want to be a leader ambaye nikikutana na wewe I will always be excited. Na hata Edmund he's like that. There are times nakutana na some of the people in my team, unajua naona wako kule wanakuja, mimi niko huku mbali, but I'll just do a simple normal dance. I'm always excited, I'm always happy kukutana nao, I'm always happy. I will hug them anytime nakutana nao, si ndio jamani? Yes, nitawakumbatia, yani kama ni washikaji tutapiga tano za yani fresh, yani you have to have that, kwa sababu hii itamfanya huyu mtu aone like I say always nikiwa with this person napata a positive energy. Hello?
Hi.
Yes, okay. Again, kuwa na hiyo positive attitude. Be a leader ambaye wewe kama wewe, remember tunataka tujifanyie kazi sisi ili tuweze kuretain hawa watu kwenye team zetu, si ndio? Hivi ni vitu ambavyo sisi inabidi tuwe navyo. Be a leader ambaye you're always positive. Kuna kitu kimesharewa kwenye group ambacho it's very negative, usihangaike kwenda kucomment. Achia wale negative leaders wakacomment wakadeal na wewe, kausha zako. Something ambacho it's exciting, nenda ka comment. Sawa sawa?
Amen.
Yani hivyo tu. Lakini kuna vile vitu ambavyo viko very exciting. Yani kuna event inapostiwa hata kutuma like ile hata kimoto utumi, eh?
Hata kimoto.
Lakini ikipostiwa sijui mtu kauza bidhaa kwa bei ya chini, sijui nini, wewe ndo unakuja pale na mafaa yako. Why would I even want to be with you? Sitataka kuwa na mtu kama huyu, yani eti ndo ananiongoza. Maanake nikikosea kidogo si anaweza kanipiga vibao. Yes, kwa hiyo always be someone ambaye unakuwa na ile positive attitude. Always kuwa nayo hiyo. Mimi I'm telling you this. You'll never find me nagombana na timu yangu.
Kwani ulishagombana na mtu?
Yes, you'll never find me that. Yani hutakunikuta kabisa eti nagombana na downline. Why? Eh? You know tuna deal na watu, eh? Yani biashara ambayo tuna deal na watu. Kwa kama tuna deal na watu, kuna watu wametoka katika background tofauti. Mimi naweza nikawa niko mpole hivi, lakini nikakutana na downline ambaye yani ni jeuri hatari. Lakini there's no way hata na ujeuri wake vile vile. There's no way ukanikuta nagombana naye. Akija kwangu atatulia tu because I'll be humble. Yani ataona mwenyewe yani there's no, yani hamna haja ya kugombana na huyu mtu. Kama amekosea nitaongea naye vizuri na nitamwelekeza, tutaelewana perfect, tuna build ile relationship vizuri. This person hawezi kuacha biashara. Na sometimes yeye ndo ananiletea malalamiko ya watu wengine kwenye team. Bana leader, mimi hichi kitu sikielewi, kipo hivi na hivi na hivi. Kwa nini ananiletea mimi na simpelekee mtu mwingine maybe, au asimpelekee upline wake? Maybe kwa sababu anahisi nitashindwa kufanya kazi vizuri au nitashindwa kupata ile, kwa sababu mimi nilimshamuonyesha such attitude kuanzia mwanzoni. So hichi ni kitu ambacho kitawafanya pia watu wabaki kwenye timu yako. Kingine cha muhimu sana, wewe kama wewe, make sure you respect everyone in your team, whether hawa watu ni achievers or not, whether hawa watu ni watu wazima or not. Respect ni kitu ambacho kimenifundisha vitu vingi sana. I respect everyone. Everyone nakutana naye, whether anafanya biashara, hafanyi biashara, whether yupo kwenye timu yangu, hayupo kwenye timu yangu, whether huyu mtu ni mkubwa kwangu, sio mkubwa kwangu, I will always respect hawa watu. And that's why mi kuna siku moja kuna mtu aliongea of course ilinifanya nikajisikia vizuri. Of course watu tunapenda kujisikia vizuri. Kwa hiyo ilinifanya nikajisikia vizuri. There's a day kulikuwa na graduation ya kina Frank, manager Frank na baadhi ya downlines wake kama watatu. Then hiyo siku tulikuwa tuna dinner, I think. Tulikuwa na dinner kama sio Serena ilikuwa ni Hayati. Was it Serena? Hayati, ilikuwa ni Hayati. That day Frank alinitumia message akaniinsist, please bro, naomba uje kwenye graduation, kwenye graduation. Of course muda yani ulikuwa yani haujakaa vizuri kabisa. So that day nikatenga muda wangu, nikasema let me just go, nikaenda na ilikuwa mbali kule, ni wapi? Kurasini. So I had to go, tukaenda na baadhi ya watu na nini, and then tukasherekea, tukala ubwabwa vizuri kabisa, tulienjoy. And then from there, mpaka tunaondoka, Yani these guys walikuwa tu wanashukuru, like I say leader, da, say Wilbard umenifundisha kitu kizuri sana, Wilbard umefanya hichi, yani like that. Kwa nika realize kumbe just giving a time to somebody ambaye maybe hata yani sio kwamba sometimes maybe kwa ajili graduation ya downline maybe ndio utaenda, lakini kwa sababu ni ya cross line au ni mtu wa tofauti kwenye team, unaweza ukasema ah, no, mimi ngoja niendelee na mambo yangu mengine. So little respect uki add kwa kila mtu itakusaidia sana kuweza kugrow your business, okay? Yes, lakini pia work ethics na integrity. Na hichi ni kitu kingine cha muhimu sana. Ukiwa na good working ethics itakusaidia kwenye kujenga biashara vizuri na kuwafanya hao watu wakabaki. Why? Kwa sababu wanajua mi nataka nifanye kazi na Wilbard kwa sababu Wilbard anafanya kazi kwa bidii. You know? Timu yako haitataka kwa nini downlines wako wanaenda kufanya kazi na crossline? Have you ever asked that? Why? Maybe kwa sababu anaona kuna kazi ambazo hawezi kuzifanya na wewe. Lakini kama you're the best person, ndio mtu ambaye unafanya kazi kwa bidii zaidi in your team, then probably everyone would want kuwa close na wewe kwa sababu they believe utawasaidia kufika kwenye mafanikio. Lakini pia be what? Kuwa na ile integrity. Do the right things every time. Mimi I remember like growing up my team ilinisaidia. Now I'm sharing, why am I saying my team so much? Kwa sababu I'm sharing ninachokifanya. Yani I'm sharing exactly ambacho ninachokifanya. I remember kuna vitu tulikuwa tunavifanya kwenye team. Kwa kuna muda downline atakupigia na niuliza, okay kiongozi, kuna mteja amekuja hapa ofisini, hajaalikwa, hajaletwa na mtu yoyote na anataka tu bidhaa, nikamwambia mtafute ambaye amekupigia sijui nini, and then namwambia asema namba za simu hana, na ananiambia tu niuzie wewe tu product na vitu kama hivyo. And then kiongozi, niambie nifanyaje? Nifanyaje kiongozi hapa? Kwa hiyo mpaka yeye downline kunipigia mimi simu, that means I've been teaching them, telling them kwamba it is not right kuchukua mteja wa mtu mwingine. You have to make sure kwamba huyu mteja ni wewe, ni wa kwako, ili ufanyaje hivyo. Kwa hiyo hichi kitu kitamfanya pia hata yeye aendelee kubaki kwenye biashara, lakini pia aone kwamba niko naongozwa na kiongozi sahihi. Okay? Kingine, always be humble. I'm really learning this from our leader, our top leader, Enos Salema and Dr. Elizabeth. These guys are very humble. They deserve a huge round of applause. Jamani, tuwapigieni makofi. Humble in which way? They are very successful. Very, very successful. Kuna mtu mmoja, kiongozi Enos ni kama rafiki yangu. Kuna mtu mmoja aliniuliza, aliniambia, Wilbard, mimi wangu unajua namshangaa Enos, yani anaweza akatoka akaenda Mwenge kwenye miogo sehemu ya dagaa, anauza vitu vya kawaida sana, akapaki D4 pale akakaa akala na nyie kawaida. That is level of humbleness. Sijui mnanielewa? That is level of humbleness, okay? Lakini another thing, wewe ni kiongozi. Now this is very important. Very, very important. Wewe ni kiongozi, una downlines ambao mnafanya kazi kwa pamoja na vitu kama hivyo. You know your team and all that. Maybe una gari. Umeona eh? Au maybe you can afford kupanda Uber. Afu wote mnaelekea sehemu moja, mmetoka Tanhouse, wote mnaelekea wapi? Mnaelekea labda Makumbusho, au labda mmetoka Hayati mnaelekea Makumbusho au wapi, au sehemu yoyote, au labda mmetoka mnaenda Sinza. There are times tunakuwa labda tuko watatu, mimi labda na downlines wangu wawili, and then labda wao wanaenda Makumbusho, labda wanaenda Makumbusho au wengine wanaenda Sinza. Then mimi na uwezo wa kuchukua Uber, nika pay for Uber, nikaenda labda nyumbani moja kwa moja, lakini wao they cannot maybe afford Uber at that particular time, so nisingeweza sometimes, na wao wana feel comfortable kutembea. Guess what? Sichukui Uber mimi mwenyewe nikaondoka nikawaacha, natembeaga nao. Kuna kipindi mara kibao sana natembea kwa miguu kutoka Makumbusho pale mpaka kutoka Tanhouse mpaka Makumbusho, na tukitembea guys, we connect vibaya mno, tunapiga story vibaya. Now sio kwamba ninashindwa kulipa Uber au sio kwamba nafanyaje, but I just wanna be close to this person. Nataka nimuonyeshe kwamba hata mimi ni mtu wa kawaida. You know, don't feel bad kwamba huwezi kupanda gari, don't feel bad kwamba huwezi kufanya hichi, but remember kwamba huyu mtu unajiweka kwenye position yake and it makes them feel so good because wanajua au watajua kwamba you understand their situation in life. Hello? Yes. Now nikimalizia faster faster, tumeshajua vitu gani sisi tunatakiwa kuvifanya to retain people in our team. Sawa sawa. So tunaenda kufanya kujifunza vitu gani ambavyo wewe you're supposed to do to retain people in your team. I mean, vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya in your team so that you can retain people in your team. Cha kwanza, Mtu yeyote akijoin your business, mtu yeyote akijoin your business, make sure, mtu yeyote akijoin your business, make sure unamtake through the ile developing the right mindset. Kiongozi Edmund aliongelea hapa, si ndio? Developing the right mindset. Wangapi wanaijua lile jedwali au gurudumu la developing the right mindset? Tunyoshe mikono juu kabisa. Be honest, okay? I say, and nahisi hata hawafiki watu 10, okay? Ambao wanalifahamu. Ni hili hapa. So this is just a more good version of it. So hili ni gurudumu la developing the right mindset. Lazima nimpitishe mtu hapa, any person in my team, na nimefanya duplication, meaning kwamba nimeprint hii karatasi. Okay? Nimeprint hii kitu, nimeprint ipo kwenye karatasi. So anybody ambaye ana join biashara kwenye timu yangu, whether kwangu direct au kwa downline, lazima apewe, lazima kabla hajapitishwa kwenye mwongozo wa kwenda manager, lazima hii karatasi iwepo na atampitisha kwanza huko. Vizuri kabisa. Kwa nini nampitisha huko? Kwa sababu huyu mtu inabidi akijoin biashara, remember unataka abaki in your team, si ndio? Hataki kuacha kesho kesho kutwa. Akijoin biashara, make sure unamfundisha, unamuonyesha why ameanza biashara. Toa malengo yake, jitahidi ajue malengo yake, and then mfanye understand hii biashara vizuri, understanding kitu gani amejiingiza, amejiinvolve yeye kwenye kufanya, lakini pia muonyeshe jinsi gani anatakiwa kufanya belief na vitu kama hivi, kuanzia kwenye kubelieve kwenye network marketing, kampuni, products, pamoja na yeye mwenyewe aweze kujiamini. Hivi ni vitu ambavyo watu hawafundishwi huko mtaani, but you ukivifanya kwa your new people ambao wanaingia kwenye biashara, it's more likely kwamba watakaa muda mrefu kwenye biashara kwa sababu they understand the business vizuri. Lakini pia mwambie kwamba kuna commitment. Mwambie hivi vitu mapema kwamba inabidi acommit muda wake, acommit kwenye kuchange mindset yake, ajicommit kwenye kuattend training, ajicommit kwenye kuwa coachable. Okay? Then akitoka hapo aanze kufanyia kazi hivi vitu, afanye action ya kuongea na watu ili aweze kuretail, ili aweze kurecruit, lakini pia aongee na watu kwa watu wa timu yake kuweza kuwa coach. Then from there sasa ndo anakuja kupata results. Now imagine kama hujampitisha huku, alafu yeye akili yake siku zote wote tunawaza hapa, nikijoin biashara nawaza results. Lakini if you did not kumpitisha huku, definitely itakuwa ngumu yeye kujua kwamba the process has to go this way. Sawa sawa. Lakini ukimpitisha huku mapema, then perfectly you're safe. Unajua kabisa huyu mtu hata kama akikutana na changamoto fulani atajua jinsi gani ya kuzikabili. Nyingine tena, walk them through the first step to manage a book. Sawa sawa. Amekionyesha hapa kiongozi Naja kile kitabu cha mwongozo wa kwenda manager. Very very important. Mpitishe kwenye kile kitabu ajifunze, mfundishe na kuweza kuplan na vitu kama hivyo. Then from there sasa akitoka hapo, help them make their first dollar. Now this is very important, guys. Very very important. Muhimu sana. Wasaidie hawa watu wako kutengeneza their first, ku make their first sale. Mtu akijoin your business, yani for that person to stay in your business, make sure anauza. Yani jitahidi, find every single way aweze kuuza. I remember wakati Venance anaanza biashara, alikuwa na wakati mgumu sana kuuza. Alikuwa na wakati mgumu sana kuuza, na mimi ilikuwa inaniumiza kwa sababu najua Venance alijoin kwa 2cc right away. So mimi ikawa inaniumiza, like I need to help this person succeed. Yani nilikuwa natafuta kila njia, nikafanya hichi, nikafanya hichi, nikamwambia bro, jaribu hiki hapa, akifanyi kazi. Nikamwambia bro, jaribu hiki hapa, akifanyi kazi. Nikatafuta njia nyingine kuweza kufanya kazi, nikaona inafanya kazi kidogo, nikamwambia mjaribu hiki. At least akaanza kutengeneza kipato chake kidogo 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 kidogo, akajenga that belief, akasema okay, kumbe I can stay in this business. So imagine amekaa miezi miwili mitatu na ameshindwa kuuza. And then inafika sehemu anaona kabisa hii biashara haiwezi kufanya kazi. Why? Kwa sababu wewe hukumsaidia ku make their first dollar, ku make their first sale. Sawa sawa. So it's very important pia kumsaidia yeye aweze kuuza. Lakini pia kingine, support. Support and empower your team by showing them and not telling them. Sawa eh? Kama una attend training, make sure you support. Kama unafanya one to one, that's a good support. Kama unataka umsupport your downline afanye one to one, fanya naye one to one. For the first time, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, fanya naye zile one to one. And then from there mwache afanye one to one. Watu watakao join biashara, wewe kama hujui kufanya one to one, then probably itakuwa ngumu kuweza ku retain watu kwa sababu hawapati such support ambayo wanahitaji kwenye biashara. Okay? Yeah, kingine, care for your team. Wanasema 70% ya watu ambao wanaacha biashara wanaacha kwa sababu wanahisi hawajaliwi kwenye biashara. Okay? Wanahisi bana, my leader does not even care about me. You know, these little things These small tiny things, guys, they really matter kwenye kujenga relationship ya biashara yetu. They really really matter. Na ukivifanyia kazi vizuri vitakusaidia kufika mbali zaidi. Kingine very important, very very important, attending trainings, events, success days, masterclass and everything, okay? Namalizia attending training na vitu vyote, very very important. Mtu ambaye hajaja kwenye this training, I am telling you, kuna kitu cha muhimu sana mkimiss. And I'm telling you, wewe utakayeondoka hapa, you will not leave the same way ulivyokuja hapa. 100% I am very sure of that. Yaani utaondoka na more energy. Utaondoka na excitement ya hatari. Let me share with you a little story. Ka story kadogo sana. Mimi kuna kipindi biashara yangu, I told you that the team that I have right now sio timu ambayo nilimpeleka manager. Kuna kipindi nilifika level ya manager. Nilipofika level ya manager, biashara ikashuka, yani ilishuka kabisa. Nilibaki mtu mwenyewe kwenye timu yangu. The only person, na nilikuwa tunajitahidi mimi ndo nifanye 4CC. Yani unakomaa mwezi mzima just to do 4CC. Just to do 4CC. Guess what kept me moving? Guess what kept me believing kwamba I can still make it. I can still, if I built that team before, I can also build it again. It was trainings, event. I never missed a training. Nitatoka nyumbani, nitahakikisha tunaenda kwenye training, nitaenda kwenye BOM. It keeps me, inanifanya nakuwa reminded every single day kwamba this is a beautiful business. And I'm telling you, if you consistently coming, becoming kwenye kuja, ukiwa unakuja kwenye training, itakusaidia kuweza kufika mbali zaidi. Lakini pia personal development. Kwenye hizi training tunazokuja, tunakuwa recommended tukasome vitabu fulani na vitu kama hivyo and all that, okay? So kingine, regular team sizo. Regular team sizo, hii ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya every week. Kila Jumamosi non-stop lazima niwe na team sizo kwenye team. Na naelewa jinsi gani ina power. The team that I have right now ni kwa sababu ya those team seasons ambazo nilikuwa nazifanya every Saturday. Now you don't have to be a manager to do kuwa unafanya team sizo. Hautakiwi kuwa manager eti ndio unafanya team sizo. Kama your manager upline hafanyi team sizo regularly, call your team. Unajua hii sio biashara ya upline wako, eh? Ni biashara ya nani? Ya kwako wewe mwenyewe. So call your team, ita watu wako watatu, kaa nao, fanya team sizo, wafundishe vitu viwili vitatu. Hata kama mnaanza baby step, anza huko huko. Then itafikia time mtagrow na timu yako itakuwa kubwa zaidi. Those people will never leave your team kama mnakutana nao every single time, okay? Lakini pia involve them katika leadership activities. Leadership activities kama yes, leadership activities kama kuandaa trainings, kujifunza na vitu kama hivi, wa involve kwenye hivi vitu kwa pamoja. Another thing, nenda fast jamani, muda wangu umeisha. Recognition. Make sure unafanya recognition. Unasema people love recognition more than what? More than money. I'm telling you this. Mimi naweza nikamrecognize Kamini hapa nikamwambia wa Kamini, shika shilingi 50,000 hapa. Alafu nikamuita Kamini nikamrecognize vizuri hapa kwenye stage, Kamini amefanya hivi na hivi na hivi. Kamini will forget ile shilingi 50,000 but will always remember the moment ambayo nimemrecognize hapa mbele. Why? It is very important. So every month kila mtu kwenye timu yako akiwa ameachieve, make sure you recognize them. Hata kama mko wawili, anza na hizo recognition. So kila mwezi I make sure na recognize the team, especially those achievers, not especially those achievers. Hata wale watu wapya ambao wamejoin biashara, they just new people, wa recognize. Na I'm telling you, this moment ya wao kuwakaribisha kwenye group hii inakuwaga one of the moment ambayo siwezi kuisahau in my team. Why? Kwa sababu ukimkaribisha mtu mpya kwenye group, kuna watu wanakaa mwezi mzima, mwezi mzima hajatuma message hata moja, lakini atakuja pale na vimoto na sarakasi, karibu sana, we are super happy to have you and all this. I am telling you, huyu mtu huyu ambaye amejoin business that moment hata kaa isahau. Anakuja inbox anambia, leader, nilivyopokelewa, I cannot believe. So this is very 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 important, okay?
Downline mko serious.
Now, cha mwisho kabisa.
Yeye najua mko vizuri.
Okay, cha mwisho kabisa, the team spirit. Keep up the team spirit. Always kuwa na team spirit, excitement na vibe kama hizo ziwepo always in your team. Nataka niwaonyeshe mfano wa team spirit. This is how to build a team spirit, jamani. Wangapi tunaikumbuka hii?
Yeah. Tulijiandaa.
Wangapi tunaikumbuka hii? Ah, hapa hamna mziki. Eh? Okay.
Ah, atuwekee huko, atuwekee.
Tuwekee hapo.
Subiri, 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 atuwekee.
So, what I'm trying to communicate hapa ni kwamba
Sijafika
wewe kama kiongozi,
huko. Ah, ni huko.
wewe kama kiongozi, make sure team spirit ipo yani.
Kelele ya pale.
Sawa eh?
Build the team spirit. Unajua kuna wale leader ambao anamuona downline wake yuko excited vibaya mno, afu lakini kakaa kule nyuma kajikunyata hivi. Trust me, hiyo inatengeneza kitu kibaya sana in your team. Kwa sababu wakiangalia, mbona leader yetu kajikunyata, afu Edmund na timu yake wako all over kule na nini. Yani atakaa atawaza, atasema like, "I wish ningekuwa naweza kwenda kujoin team ya Edmund the second time." You don't want your team to think that way of you. Sawa? And that's why I want you guys to make sure unahakikisha you're always excited to bring up the team spirit. Mimi nita play hii video, alafu nataka muangalie hawa leaders ambao wako hapa ndani.
Hatari.
Hapa tulikuwa tunajifunza kufanya yote. And look closely, everyone hapa, everyone yupo kwenye biashara. Every single person, mtafute, na wengi wako hapa ndani. Every person hapa yupo kwenye biashara mpaka leo. I'm telling you this. Wako kwenye biashara. Why? Mtu anawaza kwa nini aache business na mtu vitu kama hivi vipo? Eh? Why? Kwa nini aache yani? Kwa nini toke kwenye team while hivi vitu vyote nitavipata? Now in closing my session, nashukuru sana. In closing my session, mimi nitaacha na msemo mmoja au message moja ambayo alituachia juzi kwenye masterclass ya online ambayo tulifanya na Prince Godo na Fum. Alituambia this very important. Cha kwanza, if you want to recruit and retain people as active downlines, kwamba utaki tu watu wakae kwenye timu wafanye CC, si ndio? You want them to make CC, to do CC. That is retention. Sio kujaga tu training na nini afanye CC. If you want hawa watu wakae kwenye timu yako wawe active downlines, lazima utafute a system ya utafute system, wanasema solid result oriented sales system. Tafuta a way ya kuwasaidia timu yako kutengeneza pesa. How do we make money? By selling the products, by recruiting new people. Find a way ambayo unajua kabisa, I say, mtu akijoin kwenye timu yangu lazima nitampitisha hapa, lazima nitampitisha hapa, kwa sababu this is the system that we use kuweza kutusaidia kutengeneza kipato. Ladies and gentlemen, saying all that, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana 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 na niwapongeze sana kwa kufika and thank you very much. Karibu sana MC.